Hanifa. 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 Jamani.
Kaka, tumefanya vipimo vyote, lakini cha kushangaza ndugu yako hatujamkuta na ugonjwa wowote ule.
Dokta, hii inawezekanaje? Eh? Hebu tizama hali yake ilivyo, alafu uniambie hana ugonjwa wowote. Kweli? Sasa nakuomba kitu kimoja. Hebu jaribuni kufanya vipimo hata mara mbili mbili. Nakuomba sana mamangu.
Tumerudia vipimo mara mbili mbili, lakini majibu yamerudi yale yale.
Sasa kama hospitali hawaoni ugonjwa, huenda ile familia ikawa inahusika.
Familia? Familia gani hiyo?
Ha? We mzee. Hivi we mzee, unamtafuta nini mdogo wangu? Mara kwanza ulimuua, profesa akamsaidia, lakini sasa hivi bado unamwandama. Wataka kumla nyama?
Hebu wacha kubwatabwata ovyo. Kama una njaa kaa tule, la sivyo ondoka nenda.
We baba, naomba unisikilize tena, unisikilize kwa makini sana. Mdogo wangu mimi haliwi nyama. Chochote kikimpata mdogo wangu, basi mimi nitakuandama maisha yako yote, na kitu ambacho nitakuja kukufanya kwenye maisha yako hutokuja kunisahau.
Hizo ni kelele za debe tupu. Sasa nasema hivi, kama una la maana la kuongea kaa tuongee, kama hauna ondoka, kwa sababu kikubwa ninachokiona hapa zaidi unatujazia mate kwenye chakula.
Kwani kaka Tano, Wifi Hanifa amepatwa na nini?
Simuulize huyu babako mwenda wazimu, muulize kamfanya nini. Au na wewe unajua unaniuliza kinafiki tu.
Kimya!
Mzee, mimi naondoka, ila naomba ukae ukijua moto wangu nitakaowasha mdogo wangu kikimpata chochote kile, hakuna mtu atakayezima. Hii familia yako yote mtanichukia mpaka mnakufa. Mwenda wazimu.
Mnashangaa nini sasa? Kama kula endeleeni kula, la sivyo nyanyweni viuno nendeni zenu huko.
Umetumwa na babu yako ili ufanye nini kwa mfano?
Yule sio babu yangu na sipo hapa kwa ajili yake.
Aha. Unataka nini?
Mtu pekee wa kukusaidia ni profesa.
Profesa. Namtafuta sana huyo profesa, ila sijui nampataje, kwa maana hata yeye hana makazi maalum na sijui hata anafananaje.
Nenda kwa Panjuani, huenda ukabahatika kumkuta kule, na nina uhakika analifahamu hili. Hivyo wewe nenda tu.
Kwa nini unanisaidia wakati wewe ni kitu kimoja na yule mzee?
Hilo sio la muhimu kwa sasa.
Sasa huyu Panjwani nampataje? Yaani namaanisha address yake. Sawa.
Ooh, Professor, Professor, yeah, Professor, Professor, yeah, Professor, Professor, yeah, Professor, Professor, ah, ah, yeah, ooh, Professor.
Samahani. Namuulizia Panjwani.
Bila shaka wewe ni Tano, kaka yake na Hanifa.
Kwa maelezo niliyopewa, bila shaka hata wewe ni profesa.
Najua kila kitu kinachoendelea. Wewe nenda nyumbani, mdogo wako atakuwa sawa.
Nirudi nyumbani? Wakati mimi nitegemea mimi na wewe tunaongozana tunakwenda hospitali ukanisaidia kumwamsha mdogo wangu.
Wajibu wako umeishia hapa. Wewe rudi nyumbani. Kwa kuwa umeshanipa taarifa, kuwa na amani. Nikuahidi tu, chakula cha kesho utakula na mdogo wako.
Sawa.
Mganga ameniambia nikienda na wewe ndio kila kitu kitakuwa sawa. Nisaidie mwanangu.
Unajua mimi tangu kipindi kile mambo ya waganga nimeachana nayo kabisa.
Unajua mimi ni mshikaji wako JK eh? Kwa hiyo unanisaidia au hutaki? Na kama hutaki nichane tu nielewe moja.
Okay, sawa. Nitakusaidia. Japo nimeamua kuachana na mambo ya kishirikina kabisa sasa hivi. Ila sawa, twende.
Haya ndo maneno sasa. Tuondoke.
Hivi mjomba, kaka yake Hanifa alikuwa anamaanisha nini? Kuwa unataka kumla nyama Hanifa?
Hicho kisebengo sebengo chako hicho. Hicho kisebengo sebengo chako hicho ndicho kitakachokuponza. Kwani unauliza wewe kama nani labda?
Hamna mjomba, mimi nimeuliza tu kwa sababu sitaki tuwe na uadui na ile familia, hata kama kaka Pascal na Hanifa wameachana.
Hiyo kazi yako ya mahubiri hiyo. Ni bora tu ungefungua kanisa. Muone vile unaropoka ropoka tu kama kijumba wa vikoba. Hebu toka hapa.
Hicho kiherehere chako ipo siku kitakuponza.
Kilele? Kipi hicho?
Ulikuwa unamuuliza nini mjomba wako? Ama ulihisi atakwambia ukweli kuwa na mpango wa kumla nyama Hanifa?
Mimi nilimuuliza tu kwa sababu Hanifa ni rafiki yangu hata kabla hajawa wifi yangu.
Mambo mengine jaribu kuyafumbia macho, la sivyo utageuzwa kitoweo na utaliwa kwa pilau.
Alama simba la we simba la we si sinya wala ka simba ala we simba la we sinya wala we sa simba ala we si simba.
Buli ndivuga ndali kuhiga n'abamunyana n'abamunyana. Karibuni sana, karibuni, mnaweza kukaa. Niliwamisi, nimetoka mbali sana. Nimekuja kuwasikiliza. Nawapenda. Bila shaka huyu ndo atakuwa JK. Ngozi nyororo, kaka mzuri huyu.
Ndio nini sasa?
JK. JK, subiri basi. JK. JK, nisubiri basi.
Nisubiri nini? Eh? Kwa hiyo rafiki yangu umeshinda kunileta sehemu nyingine, unaleta hapa kwa huyu mganga ambaye anaonekana ka left.
Yule mganga haja lefti, lile jini linalopanda ndo jini la kike. Usichokelewa kitu gani?
Ha, jini la kike ndio kama vile anapapasa papasa, wewe unajisikia raha kabisa eh? Acha mambo yako bwana.
JK.
Wacha kelele zako, ongea na kusikiliza.
Asante sana mkuu. Asante kwa kunirudishia tena kusikia.
Mimi sijakusaidia, nimekufungua tu ili tuongee. Hebu niambie, umefikia wapi katika zoezi la kuleta nyama ya kaka yako?
Mkuu, kiukweli mimi hili swala la nyama ya kakaangu ni gumu kwangu.
Ni ngumu kuleta nyama ya kaka yako. Basi subiri, itakapokuwa laini ndipo utakapoileta. Naona leo nina mgeni, na mara zote Waswahili wanasema kwamba mgeni njoo mwenyeji afaidi. Haya, hebu niambie, ugeni wako wa leo, mimi kama mimi nitafaidi nini?
Unapajua ulipoharibu. Nilikuwa nataka uende ukarekebishe.
Mimi kama mimi ninachokijua ni kuharibu, sio kurekebisha. Kurekebisha karekebishe wewe.
Hivi unafahamu dada yako alipo?
Unamaanisha nini? Labda
Namaanisha kwamba uende ukarekebishe ulipoharibu. La sivyo unaweza ukamkosa dada yako.
Wewe nani?
Nyani kavaa majani, utakula hauli.
He, huyu vipi huyu?
Kaka.
Kweli Mungu mkubwa. Njoo. Baada ya kupeleka hospitali nilienda kumtafuta profesa. Na yeye alinihakikishia kwamba naweza kurudi nyumbani kwa muda mfupi tu utakuwa salama.
Kwa kweli mimi wala sikumbuki chochote. Yaani nakuja kuzinduka najikuta niko hospitali.
Mdogo wangu, cha kushukuru Mungu uko salama salimini. Lakini kuna jambo moja ambalo siku zote huwa nakukumbusha. Profesa ni mtu muhimu sana kwenye jamii yetu. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba umtafute na ukamshukuru, kwa sababu amenisaidia sana. Bila yeye sijui ningemlilia nani au sijui ningesema nini.
Sawa, nimekuelewa kaka yangu.
Sawa mdogo wangu, lakini tunapaswa kumwomba Mungu sana, kwa sababu walimwengu ndio wabaya, binadamu wabaya sana.
Changamoto za maisha ndo zinanifanya nijiingize kwenye shirki za kidunia. Kumekucha asubuhi, hata sina cha kuweka tumboni, naona bora niziruke ngazi nitusue. Hey, naona kama njia rahisi ya kufanya nifanikiwe, naona bora niende niende. Hey, sawa, minataka kufanikiwa na kuna wengi nimeshaua.